Okay, hello guys, this conkfamiliar again manze. Ya, na kwa leo nimewaletea mageni zaidi kabisa ambayo yanaendelea kuvuma hapa Kenya na pia Uganda manze, na natarajia kuwa utahuzunika zaidi wakati utasikia haya, na kuna wale ambao watafurahia kwa sababu kulingana na mafikirio yako ama kulingana na venye pia unatarajia utayachukulia vipi ambayo nitaongea. So ya kuhuzunisha kabisa hapa Kenya tuliweza kumpoteza bingwa mkubwa sana ambaye amejulikana kama minister, yani tunamuita Raila Amolo Odinga. Tuliweza kumpoteza guys, na aliweza sana kuuma watu wengi zaidi na aliweza kuacha watu kwa majonzi. Na wakati naongea huu nasema kuwa anaendelea na mazishi yake pale Bondo Kisumu, ambapo watu wamekusanyika na kuna idadi ya watu wengi sana wamefika, wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi kuhakikisha kuwa wanasindikiza baba wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga aliyepigania haki za watu na pia alipigania uchumi zaidi na pia kuleta watu pamoja through handshake. Na ukiangalia Raila ameweza sana kutetea haki za watu na ameweza sana kukua na ile amani. Wakati ulikuwa unaona wakati wa kura tulikuwa tunaweza kumuona anaweza kukutana na wakati alikuwa ameshindwa kuwa rais ama ameshindwa kupita uchaguzi, hakuweza kuleta vita. Aliweza kuleta umoja through handshake, through kuelewana na rais ambaye alikuwepo. Tulimwona pale kuanzia wakati wa Moi, akakuja wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki, akakuja wakati wa Uhuru na pia wakati wa Ruto, ambapo ndio amekufa akiwa pale ndani ya serikali. So ni mtu ambaye amekuwa zaidi na amekuwa pia ni mtetezi sana sana kwa vijana kama youth. Aliweza sana kuwasikiza na kuelewa ni nini hasa walikuwa wanataka. Yeah, so ndio maana amependwa zaidi na akaimbiwa wimbo mingi sana na wasanii kama Bahati. Tumeona wasanii wengi kama Khaligraph pale, wasanii wengi wameimba, Mr. Peace ameimba pale, tumeona Mr. wengi wengi sana wameimba ambao sitawataja ni wamalize, lakini wameimba pale kule Tanzania pia Rayvanny, kina Diamond, Christine Shusho, wote wameimba. Alafu pia news ya kuhuzunisha zaidi sasa, wakati Raila alikuwa anagonjeka ama wakati Raila alikuwa anapitia yale maumivu ambayo sasa amemtoa duniani. Pia kulikuwa na president rais mwingine ambaye amejulikana kama Museveni kule Uganda. Museveni ni rais ambaye ameongoza kwa miaka 39 years akiwa kwa kiti, na Museveni ameweza sana kukaa kwa kiti na pia akakosa kuleta maendeleo Uganda, na inasemekana hali yake ni mahututi zaidi kwa sababu inasemekana hali yake sio mzuri kwa sababu tumeweza kusikia ripoti kutoka kule Uganda kuwa wakati wote huenda akatuacha. So guys, tuweze kumwombea, na pia wale ambao wanasema Museveni alikuwa mzuri na pia wale ambao wanasema alikuwa mbaya, tusilete hiyo story mingi sana, ili tumuombee aweze kuwa salama guys. Yeah, so hiyo ndio ambayo inaendelea kule Uganda, na tunatarajia ripoti yoyote ambayo tutapokea ndio tutawafahamisha muweze kujua ni nini hasa kinaendelea. Asanteni guys, make sure you follow, you subscribe, you watch my video guys. Next time tutakutana tena kwa mengi zaidi. Amebaki kama CONKfamiliar. Yeah.